Tukiondoka Busia ni kwamba baraza la madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Garissa wamewataka kuwa na mkutano kati ya viongozi wa kidini, mabalozi wa amani na maafisa wa serikali kutoka kaunti za Kitui na Garissa ili kukomesha taharuki iliyoko kati ya jamii za kaunti hizo mbili katika kata ya Mutha, kaunti ya Kitui. Viongozi hao wamesema ukame wa muda mrefu umesababisha vifo vya mifugo, hali ambayo imewafanya wafugaji kuhama maeneo mengine kutafuta lishe na maji.
Wakiongea wakati wa mkutano wa kutathmini hali ya baada ya uchaguzi huko Garissa, viongozi hao walihimiza serikali kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha jamii zinaishi pamoja kwa amani na utangamano.
Wafugaji walipeleka ngamia zao sehemu ya Kitui, na kupitia hiyo kukawa na maafa ya watu wawili. Tunatoa pole zetu kwa jamii iliyofiwa na pia kwa wale ambao mifugo yao iliumizwa. Tunasema pole zetu kama sisi watu wa dini hapa Garissa, na sisi ni kitu kimoja. Kwa hivyo tunaomba serikali kama vile imetoa amri ya kwamba kuwe na amani, na ili hawa wafugaji hata wanapoenda kule kwa masamba upande ya Kitui kuwe na mipangilio na mikakati mizuri, kwa sababu hawa wanyama lazima Wasomali na mifugo yao, na pia lazima kule Ukambani pia nao walime ile mashamba yao, kuwe na mwelekeo. Hata watu wakija wasikuje tu kuvamia mashamba, wakuje walishe mahali kuna misitu na mahali ambapo hakuna mashamba ya watu. Kwa hivyo hii.
Mwakilishi wa baraza hilo Mohamed Minaj alilaani mauaji ya raia wasiokuwa na hatia na mifugo kufuatia ugomvi huo na kuitaka tume ya utangamano na mshikamano wa taifa kukadiria hali hiyo na kuchukulia hatua wanaoeneza chuki kupitia mitandao ya kijamii. Mwakilishi wa baraza la Kiislamu Supkem Sheikh Hassan Abdi alihimiza jamii ya Wasomali wanaotafuta lishe ya mifugo yao katika kaunti ya Kitui kutafuta mbinu za kuafikiana na wenye mashamba ili kuruhusiwa kulisha mifugo yao.
Wenzetu wa Somali, tutafadhalini, tafadhalini muheshimu hawa watu na muombe hiyo nyasi. Wenzetu wa Kamba ambayo wanaishi huko, tafadhalini mupokee wale ambayo wamefika kwenu kwa hali ya kiangazi. Wakati huu wako na shida, ili hii hakuna nyasi, hakuna mvua ambayo imenyesha zaidi miaka 4. Wamekuja kwenu, tafadhalini mupokee, hata kama wamekosea yeye, tafadhali muelimishe.